Je, Kwaresma na Ramadhani zinafanana? Ramadhan ni mwezi mtukufu kwa waumini wa Kiislamu wakifunga, kuswali na kujikurubisha kwa Allah kila siku kuanzia asubuhi hadi jioni. Baada ya mwezi mmoja inatamatishwa na sherehe za Idul Fitri. Na Kwaresma nayo ni kipindi cha siku 40 ambacho waumini wa Kikristo wanaamini funga yao inawakilisha Yesu Kristo alipokwenda jangwani kuomba na kufunga kabla ya kufa msalabani. Funga hii hutamatishwa na sikukuu ya Pasaka. Muda wa kufunga Kwaresma hutofautiana miongoni mwa Wakristo, lakini kwa kanisa la Katoliki huchukua siku 40. Kwaresma, Wakristo hufunga kwa kujiepusha na nyama siku ya Ijumaa Kuu na kupunguza ulaji wa vyakula vingine kwa siku 40. Wakati wa Ramadhani, Waislamu hujizuia kula, kunywa, kuvuta sigara na kufanya ngono kuanzia mawio hadi machweo. Vipindi vyote viwili vinahimiza kutafakari na kufanya ibada kwa wingi. Kwaresma na Ramadhani zote mbili zinasisitiza kutoa sadaka na kuwapa wale wasiokuwa navyo. Kwaresma na Ramadhani zina tofauti gani? Kwaresma huchukua siku 40 kuanzia Jumatano ya Majivu na kuishia Jumapili ya Pasaka. Ramadhani hudumu mwezi mmoja mwandamo, kwa hivyo ni siku 29 au 30 kulingana na kalenda ya mwezi wa Kiislamu. Je, wewe hufunga vipindi hivi?